Lakini leo hapa pamefanyika vitu takriban vitatu ama vinne. Hapa pamechimbwa kisima baada ya kuwa visima vya mwanzo vimeharibika. Nadhani wiki mbili tatu kabla ya ufunguzi wa msikiti palichimbwa kisima kikubwa hichi chenye urefu wa zaidi ya mita 120. Na alhamdulillah maji yamepatikana kwa wingi kabisa, na juzi tu tulifika na kina mama wengi walikuja tukakifungua kisima hicho. Kwa maji haya yatawasaidia wale wote ambao watakuja kufanya ibada zao katika msikiti huu, lakini pia majirani waliozunguka hapa wataruhusiwa kuchota maji hayo bure, ikiwa ni sadaka ya yule aliyechimba kisima hicho. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Vile vile hapa tuna neema nyingine, ukiacha neema hii ya maji, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, uhai wote wa binadamu na wanyama na mifugo na mimea unatokamana na maji kama alivyosema Allah tabarak wa taala. Tuna nyumba hii ambayo tutaifungua muda si mrefu, na mzee wetu IGP pale amezungumza maneno mazito kidogo kuhusu nyumba hii kwamba tuitumie vizuri, itufae hapa duniani, maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Kwa hiyo hapo ndani kinachokusudiwa sio watu kugombana, sio watu kutupiana maneno, sio watu kadha kadha, waje watu wamsujudie Rabbul Alamin. Ndio madhumuni ya nyumba hii, sio kugombana. Hapo mwanzo kabla ya nyumba hii tulikuwa na fikra nyingi sana. Tulikuwa na fikra tuwe na madrasa, tulikuwa na fikra imamu wetu atakaa wapi, tulikuwa na fikra tutapataje kisima, tulikuwa na fikra vipi tutapata nyumba mzuri ya kumsujudia Rabbul Alamin. Sasa hivi fikra hizo zote hatuna tena, zote zimemalizwa kwa wakati mmoja, na inatakiwa viongozi na waumini wa hapa mumshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa kuwapa neema hii, kwa kuwa kuna sehemu mbalimbali wana matatizo na wanatamani. Hapa si wote wakazi wa hapa, kuna wengine tumetoka huko mbali huko, yani tunatamani na sie pale tunapoishi tungepata neema kama hii, tunatamani hivyo, kweli si kweli? Sasa nyinyi ambao mmepata neema hii leo hapa muitumie vizuri. Sasa mufikirie, hapa tuna neema ya maji, vipi umati huu utajua waje wachote maji bure? Sio tena kuanze kuuzwa maji hapa na vurugu, pesa anachukua yule anachukua yule, ugomvi. La, hapa lazima sasa tuumize vichwa vyetu, vipi watu watakuja kuujaza msikiti huu wamsujudie Allah? Sio tena imamu huyu hafai. Amezungumza mzee wetu mzee Omar pale kwamba imamu huyu hafai, kwa kuwa tulikuwa na msikiti wa zamani hapa imamu alikuwa anafaa. Leo tuna msikiti mpya, unaweza kaja tena mtu akaanza kuleta maneno maneno hapa, huyu imamu hafai, kisa labda pengine kajengewa nyumba mzuri hapa atakuwa anaishi, mtu ikamjia hasadi na choyo. Tuache hayo, tufanye juhudi ya Waislamu na kila ambaye hasali aje asali hapo ndani. Tuna neema nyingine ya jengo la madrasa hapa ambalo nadhani imamu lina vyumba vitatu Lina vyumba vitatu, lakini liko juu na kuna uwanja mkubwa tu wa kuchezea watoto. Lazima tuishukuru neema hiyo kwa kuhimizana watoto wetu waje wamjue Mola wao. Ndio jambo ambalo pia mzee wetu alilihimiza hapa kwamba tufanye juhudi tupate na nasari, lakini pia nafikiri madarasa hayo hayo kwa sasa hivi kwa kuanzia yatatumika watoto kusomea nasari wakati wa asubuhi, wakati wale wako mashuleni, na wale wakirudi basi jioni patatumika kwa ajili ya elimu ya dini, watoto wamjue mtume wao, lakini pia wajue kitabu chao cha Qur'an. Lakini vile vile kuna eneo hapa limejengwa, jengo la upande wa huku tunaliona liko juu na chini. Upande wa juu ni vyumba vya madrasa na nasari, na chini kuna vyumba vitatu, jiko, vyoo kwa ajili ya imamu. Yani asipate tabu, asihangaike hangaike. Kwa msije mkamuonea choyo imamu wangu. Imamu upo eh? Nyumba ile umejengewa wewe, wasikuondoe hapa. Wakitaka kukuondoa kamfuate mzee Omar pale, mwambie anataka kuniondoa kule. Kwa sababu naye pia akasisitiza kwamba tuache haya mambo ya kwa hiyo imamu wetu naye atakaa akiwa ametulizana kabisa, akisema Allahu Akbar anajua familia yake iko sehemu salama, hakuna matatizo yoyote. Sawa ndugu zangu eh? Na kuna neema nyingine tayari. Neema nyingine ambayo iko hapa, tumetaja neema ya kisima, tuko pamoja Waislamu eh? Tumetaja neema ya jengo hili ambalo ndani yake watu watamsujudia Rabbul Alamin. Tumetaja neema ya nyumba ya imamu, ni neema nayo hiyo, sawa eh? Alafu tumetaja neema ya madrasa, kuna jengo la madrasa hapo, watoto waje wasome. Lakini tuna neema nyingine, Mheshimiwa Sheikh Omar, Kuna sehemu ya kuoshea maiti, nao ni neema hiyo. Sawa, msinune. Ipo sehemu ya kuoshea maiti, yani hatutopata tabu ya kuosha maiti zetu, na insha Allah tutaomba na tutafanya juhudi papatikaniwe IC zifungwe pale ndani, ili kama itatokezea mtu kuhifadhiwa usiku mpaka asubuhi, basi pia pasiwe na shida yoyote. Asubuhi anaoshwa, anasaliwa hapa na anapelekwa kwenda katika makazi yake. Kwa hiyo neema ya maji tayari imeshatumika hapa, watu wanatumia maji, na wengine leo wote tuliokuwa hapa tutaitumia neema hiyo kwa kutia udhu. Sawa si sawa? Neema ya msikiti pia leo tutaitumia hii, tutasali salatu dhuhuri ya kwanza hapa na wageni wetu na nyote mliohudhuria. Lakini neema ya madrasa na nasari watoto wataitumia vile vile, na neema ya nyumba ni kwa ajili ya imamu, naye nafikiri ushahamia imamu eh? Imamu nafikiri kuanzia leo kesho atahamia, ataitumia neema yake. Itabakia neema moja tu ya kile chumba cha kuoshea maiti. Sijui nani atakuwa wa mwanzo kuanza ili atufungulie pale. Kwa hiyo pale panahitaji maandalizi, ni neema hiyo vile vile.
Tunahitaji kosti hapa ni milioni 235.
Sawa ndugu zangu eh? Ile sehemu ni neema. Kwa hiyo yoyote atakayefungua wa kwanza iwekwe historia kwamba fulani ndo amefungua hapa. Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu mzee Gharibu vile vile, ambaye tulitamani leo tungekuwa naye hapa. Ni katika mwenyewe alikuwa anajiita mwanaharakati na ndo alofanya juhudi kubwa ya kututafuta Alfirdausi wako wapi mpaka akatupata, na juhudi hizo zikiendelea mpaka dakika ya mwisho, mpaka msikiti unajengwa, Mwenyezi Mungu akamchukua. Tunasema Allahumma ja'al qabrahu rawdha min riyadhil janna. Ndugu yangu amenikumbusha hapa Zaki, ananiambia ni vizuri kwa sababu hakuna siri katika Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya, na kila aliyekuja hapa anatamani ajue ni gharama kiasi gani zimetumika kujenga vitu vyote hivi ambavyo tumevitaja hapa: kisima, msikiti, pamoja na madrasa na nyumba ya imamu. Ananikumbusha kwa kuwa yeye ndo mweka hazina na afisa mipango wa Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya, gharama zote zile ameziorodhesha. Anasema vitu vyote hivi vimegharimu milioni 235. Sallu ala Muhammad. Zimetolewa zikaletwa katika mikono salama ya taasisi yako ya Al-Firdaus, na alhamdulillah kimefanyika kile ambacho mnakiona kwenye macho yenu hapa. Hakuna shilingi moja imechukuliwa hapa. Mlango kweli wa mninga, sio mlango wa mpapai. Vitasa vizuri, madirisha na kila kitu. Na hivi ndivyo Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya inavyofanya kazi zake. Lakini rasmi kabisa nitamuomba na Mheshimiwa Mustafa IGP leo pia awe mwanachama wetu katika Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya. Tunamkaribisha kwa mikono miwili inshallah. Atatuchangia na shilingi 10,000 kila mwezi, basi ataona matunda yake vipi Jamiiyatul Firdaus inafanya kazi zake. Kwa haya machache, Zaki sijamuona Rukesh, sijasahau kitu. Haya basi, nafikiri mpaka sasa hivi tumekwenda vizuri. Ni saa 6:20 na ratiba yetu ilikuwa tumeanza vizuri mpaka hapa tulipofika. Kinachofuatia sasa kwa mujibu wa ratiba ni mgeni rasmi mzee wetu aweze kutupa neno lake na kujibu risala ambayo amesomewa mbele yake na kukabidhiwa, na chengine ni kukabidhi sasa msikiti rasmi na kuufungua, na tutasali salatu dhuhuri kwa pamoja hapa. Lakini pia mambo haya yote walioyafanya hawahitaji chochote kutoka kwetu.
Time ya kukabidhiwa watu msikitini, wataingia tu wageni rasmi na wageni waalikwa wachache, lakini time ya sala ndo tutaruhusu watu wote.
Naam, naambiwa hapa kwamba ule wakati wa kuufungua msikiti na kuukabidhi, tutaomba hii meza kuu tu ili kuondoa ule msongamano. Tuingie pamoja na viongozi, tutafungua na tutakabidhi huko, halafu tena pakiadhiniwa watu wote tutakuja kutekeleza salatu dhuhur.
Tutaanza kwanza kukagua kwa nyumba imamu, ataingia msikitini, alafu
Ewa, na nakumbushwa kwamba inshallah vile vile tutaingia wote kama kawaida kukagua nyumba ya imam, tutakwenda kukagua madrasa na tutakagua msikiti na shughuli yetu itakuwa imemalizikia hapo. Na mwisho kabisa kutakuwa na kama nilivyozungumza kwamba walioyafanya yote haya kuanzia Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya ambao tumepewa sharaf ya kusimamia. Tunawashukuruni sana ambao mmetupa sharafu hii ya kusimamia kheri hii. Fitna kubwa sana, pesa ni fitna. Wangapi tunaona wanapewa vitu kama hivi wasimamie na hawasimamii, na Ima vinajengwa ima havijengwi, au vinajengwa chini ya ubora ambao unatakiwa. Lakini mtuombee dua sana na tunawashukuruni sana. Walioyafanya haya hawahitaji chochote zaidi ya dua, ni dua zenu tu. Tuwaombee sana dua kwa Allah awatatulie mambo yao yaliyokuwa mazito, awafanyie wepesi mambo yao na sisi sote, lakini awape uwezo tena mwingine wa kufanya makubwa zaidi kuliko haya inshallah, na awaekee katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Maana kukubali kufanya si kazi, kazi ni ile kukubaliwa na yule unayemfanyia. Tunayemfanyia ni nani? Ni Rabbul Alamin, Allah tabaraka wa taala. Akikukubalia tu ulichokifanya wewe ushapenya tena, janna ni yako. Lakini unaweza ukafanya mengi na Mungu asiyakubali. Mungu asituweke katika kundi hilo. Yote tuliyoyafanya Mwenyezi Mungu atukubalie inshallah, ili tupate radhi zake, tukapate starehe pale kaburini, lakini pia tuwe na furaha siku ambayo tutakutana na Mola wetu. Kwa hiyo yatafuatia mambo hayo mgeni rasmi na nafikiri tungelifanya dua kabisa hapa hapa, ili tukiingia huko basi tukifungua na pakiadhiniwa tunasali kabisa. Na mwisho kabisa, baada ya kupata maneno yote haya ya roho na kusafisha nafsi zetu, kutakuwa na chakula cha tumbo vile vile kimeandaliwa hapa. Hii ndio raha ya Jamiiyatul Firdaus, Sheikh Waziri, unaijua eh? Firdausi bwana huwa wanatupa msikiti na wali pia wanatupa. Wao fatawa wa lamkisralili wali, watoto wa chuoni wanajua kutia irabu. Sawa sawa, umeandaliwa wali mzuri kabisa hapa. Baada ya hapo insha Allah, ili tusirefushe sana, tukishapata chakula hicho cha tumbo, kila mmoja atapewa ruhusa aweze kurudi kwenye shughuli zake. Lakini pia kwa niaba ya taasisi Al-Firdaus na wadhamini wetu, tunawashukuruni nyote ambao mmeacha shughuli zenu mkaandamana na sisi leo kwenye shughuli hii. Mwenyezi Mungu akuwekeni hili katika mizani ya mema yenu siku ya Kiyama, na kila mwenye zito inshallah Mwenyezi Mungu amtatulie mazito yake kwa baraka ya kuja leo katika jambo hili inshallah.